President of TLS Tanzania Lawyer Association, hapo nazungumzia chama mawakili Tanzania, yani Rais Mwabukusi. Of course ni jambo ambalo limeweza kumfikia na kazi ameianza rasmi kabisa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba jambo hili linapata utetezi ndani yake, yani hapa pataeleweka na patachimbika kwa hawa wote ambao wameweza kuhusika na tukio kama hili, yani rais wa TLS chama cha mawakili Tanzania, yani hapa Tanzania Lawyer lakini pia Association, of course kwa system nzima, lakini pia na kwa format kubwa sana ambayo Mwabukusi yuko nayo na kwa misingi ambayo kazi ndo kwanza ameianza rasmi, lakini pia anahakikisha kabisa kwamba hatowaangusha wananchi. Kumekuwa na maoni mengi sana kwa wananchi kuweza kuona kabisa kwamba Mwabukusi sasa ni wakati wake kuweza kuonyesha kwamba yeye ni rais wa TLS, yani hapo chama cha mawakili wa Tanzania. Na of course ni tukio ambalo bado limekuwa ni gumzo sana kwa wale tena ambao wameweza kubahatika kuiona video. Ni jambo ambalo limezidi kuwashtua watu wengi, lakini pia limekuwa ni sehemu ambayo katika historia binti ameweza kufanyiwa, manake linamharibu kisaikolojia, na ndio maanaga kwa asilimia kubwa kwa wale ambao wamekuwa wakifanyiwa hayo, yani kama unakuwa na moyo mdogo unaweza ukashangaa binti huyo ameweza kujinyonga. Yani ni matukio ambayo yanafanywa, lakini pia ni ya kiukatili sana kiasi kwamba yanaharibu saikolojia ya mtu, mwisho siku kuweza kufikia hatua mtu anaweza hata akajiua kwa sababu tu ya watu ambao wameweza kuhusika na swala kama hilo. E bwana, kama kawaida, cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.